Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 28. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, alikuwa na Regina binti wa Kihindi ambaye jana nilifanya naye mapenzi. Aliponiona akawa anaongea na mwenzake Kihindi. Hapo sikuelewa hata kimoja. Wakaja mpaka nilipo. Regina alikuwa pembeni. Bosi alikuwa kavaa kanguo kafupi kilichoonesha sehemu kubwa ya mwili wake. Bosi akanambia inabidi anikakukague ili athibitishe. Endelea. Inabidi nithibitishe kuwa ni kweli una maumbile ya kiume kabla hatujafanya mpango wa kufanyiwa plastiki sajali. Sikuona shida ya Regina kusikia kuwa nataka kufanyiwa sajali sababu anajua maumbile yangu. Isitoshe jana nilifanya naye mapenzi. Kwa kuwa mimi ndiye nilikuwa na shida, nilikubali kukaguliwa. Tuliingia chumbani mimi na bosi Regina tukamwacha sebuleni. Nilijua ni jambo la mara moja ila haikuwa hivyo. Vua nguo zote. Bosi alinambia hivyo. Muda huo sikuwa najua jina lake, ikabidi nimuulize. Kwani unaitwa nani ili iwe rahisi kukuita? Niite madamu tu inatosha. Alinijibu hivyo. Alionekana mdada fulani wa matawi. Hakuwa mwongeaji sana kama Regina. Nadhani kiburi kakipata kutokana na pesa alizokuwa nazo. Sawa madamu. Kuna ulazima wa kuvua nguo zote, si nivue tu ya chini. Inabidi mwili wote uonekane ili nijue kuwa unafaa kufanyiwa sajali. Sikuwa na kipingamizi. Nilivua nguo zote kisha nikalala kwenye kitanda kilichokuwepo pale. Akawa ananiangalia. Akanishika mashine yangu ambayo kwa muda ule ilikuwa imelala. Kuna jambo aliniambia. Kiukweli niliogopa sana. Kukataa nilikuwa nataka na kukubali nilikuwa nataka. Natakiwa nikupige picha ukiwa hivyo hivyo uchi, ili nimtumie baba akuone na anipe majibu juu ya sajali utakayofanyiwa. Nilikuwa nimedua. Ikitoke picha zimevuja je? Sio maarufu kama Asilei au Lukamba. Ila sehemu nilizoishi na watu kujua kuwa ni mwanamke. Niliogopa sana. Yule Muhindi alilijua hilo ila akanitoa wasiwasi. Usiogope. Na kuhaidi hakuna kitu kibaya kitakachotokea. Pia sura yako sito ipiga picha. Sawa madamu. Zoezi la kupigwa picha lilianza. Alinipiga picha kila engo. Sasa picha za mwisho sikumuelewa. Alikuja mpaka kwenye mashine yangu. Inabidi ipigwe ikiwa imesimama. Akawa anaishika shika. Kweli mtambo ukajibu. Kadri alivyokuwa anafanya ndiyo mashine ikazidi kutuna. Muda huo upande wangu hali sio nzuri. Akaendelea kufanya vile na mkono mpaka wazungu walipotoka. Mbona bado haijalala? Aliongea hivyo na kuanza kuishika shika tena. Ha, niache unaniumiza. Nilimwambia na kutoa mkono wake kwangu. Tulia basi. Bosi alivua chupi yake na kupandisha kigauni alichokuwa kavaa. Sikujua nia yake. Nikaacha nione kinachoendelea. Alikuja mpaka nilipo akapanda kitandani. Akaiseti mashine yangu kuelekea kwenye utamu wake. Akawa anapanda juu chini. Utamu ukaanza kukolea. Ila bosi akuwa kama wanawake niliowahi kufanya nao mapenzi. Alikuwa apigi kelele zaidi ya kuhema kwa kasi tu. Utamu ulivyokolea akatoa ume wangu kwenye utamu wake kisha akachukua simu na kuupiga picha. Nilikuwa nimekaa na muangalia. Aya vaa. Nilishangaa, yani sijafunga hata goli. Sikuwa na maneno mengi. Nikachukua nguo zangu nikavaa na kuondoka mule chumbani. Sebuleni nikakunata na Regina. Aliponiona akaja na kunikumbatia. Nakupenda sana Bahati. Nipo tayari kukupa chochote unachotaka. Yalikuwa maneno ya Regina ambayo niliona yanaingia na kutoka.
Unampendaje mtu siku moja? Embu niache. Nilimjibu na kutoka nje ya nyumba hile. Naye alinifata. Chukua hii. Utanipigia ukiwa tayari kuwa na mimi. Ilikuwa namba yake. Nikachukua na kuondoka. Njiani nikaiona haina msaada kwangu nikaitupa. Nilipoangalia saa ilikuwa saa 4. Nikampigia simu Furaha. Kumtalifua kuna naenda nyumbani kwake ila akupokea. Nilichukua boda boda mpaka anapokaa Furaha. Sio mara ya kwanza kuenda kwa Furaha, ila ni mara ya kwanza kutaka kulala kwake. Niliukaribia mlango wa chumba cha Furaha kabla sijaugonga. Nikagundua upo wazi. Kutokana na upenyo uliokuwa unaonekana kwenye mlango. Nikaingia hadi ndani bila hodi. Nilichokiona nilishtuka sana. Furaha alikuwa anafanya mapenzi na mwanaume mmoja hivi. Waliponiona wote kwa shtuka. Nani tena wewe? Yule jamaa aliuliza. Furaha aliponiona akajifunga kanga na kunitoa nje. Mbona usiku bila taarifa? Nilimueleza nimechelewa kutoka kwa bosi. Pia nyumbani kuna mgeni kalala chumbani kwangu. Hivyo nilitaka kuja kulala huku. Nipe kupigia au kupokea. Sawa na hodi mbona haujapiga? Basi nisamehe mimi. Niliamua kuepusha shari. Kwa hiyo yule jamaa ndio bwana ako. Haya kuhusu cha kukushauri, tafuta gesti ulale. Mimi nipo naye mpaka asubuhi. Sina ela basi nikopeshe, kesho nitakugea, hapa nina nauli tu. Mi mwenyewe sina ela, we tafuta ustaharabu mwingine. Alinijibu hivyo na kuondoka. Furaha leo akuonekana wa kawaida, alikuwa kama ana hasira na mimi kutokana na majibu yake. Sikuwa na la kufanya. Niliangalia saa, muda ulizidi kuenda. Saa 5 ilikuwa inaingia. Kiukweli sikuwa na hata mia, nilitamani kumwambia Furaha anipe hata ufunguo nikalale saluni. Ila alivyonipokea kwa hasira sikuwa na hamu tena ya kumsumbua. Usiku ulivyokuwa unazidi kuingia na hofu ilizidi. Itaendelea.